Kabila gani? Maana Mjaluo au nini? Watu watakuwa wanajiuliza hiyo.
Mimi mchanganya changanya tu.
Mchanganyiko ngapi?
Mama yangu ni Kikuyu, baba yangu ni Mhehe. Unajua kama ukishajua wewe maana ya interview, huwezi kukataa kufanyiwa interview. Unless wewe labda brain yako hapana msuli, unaleta complain, au wewe ni mtu una matatizo, ndio maana huwezi. Ukiwa wewe unaruka, kichwa inachomoka.
Kujua wewe ni mtu wa aina gani?
Mimi ni polite, mtu mtaratibu. Lakini appearance kwa sura yangu ikitazama unaona kama huyu jamaa ni jambisi. Wakati mimi hakuna namna hiyo. Sema sura yangu tu ndio inafanya kwamba huyu unaonekana mkali, kumbe mimi ni polite tu, mtu mtaratibu, mtu wanasema mtanashati. Kiswahili hiyo nao.
Oh. Na tuseme labda mtu anataka kufahamu. Wewe unaweza uko wazi kutaja umri wako? Una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi na 70.
70.
Nimezaliwa 1950 mwezi wa 4.
Ulizaliwa wapi?
Hapa hapa Dar es Salaam.
Kwa hiyo umekulia hapa pa downtown.
Hapa nimekulia tu.
Haukuwahi kuwa baharia wewe? Maana watu wa zamani wote baharia mmetaka kusafiri.
Baharia inategemea na family. Family yako kama inalegalega mtoto anacheza. Lakini mzee wangu alikuwa kwasa, alikuwa asikii msukuli, vizuri, masikio yake ilikuwa na matatizo. Kwa hiyo yeye alikuwa mkali sana. Kwa hiyo mimi hata michezo nilikuwa naogopa kucheza. Kwa sababu yeye alikuwa hapendi, yeye anataka wewe umsaidie kazi yake. Unajua sisi tumekulia kwenye magenge. Babangu alikuwa elimu hakuna. Kwa hivyo yeye alikuwa kama hivi mama mtilie kwenye mikonge huko Mbezi, hapo Kawe huko kulikuwa na kolona moja ya kutengeneza hii katani. Sasa hiyo ndio yeye. Sasa yeye alikuwa analipa, anawapikia hao kwa bills, wengine analipa cash. Sasa hapo naye akawa anataka watoto wasome, kwa sababu yeye amekosa kusoma. Mimi nikasoma, ndio nimeanzia mimi kusoma Kawe Primary School, Dar es Salaam hiyo, wilaya ya Kinondoni.
Kwa hiyo sasa umesoma alafu baadaye mzee hataki mchezo na ikawaje ulivyotoka shule ukaingia kwenye sanaa ile?
Kwanza yeye alikuwa hapendi mpira. Unaona, ukitoka anaangalia saa. Unakwenda shule. Ukitoka saa 8 na dakika 15, kwa sababu ni umbali, mpaka alininunulia basikeli. Niwe nimefika pale, yeye aende akafanya kazi majukumu mengine. Mimi nibaki napika chai, kukanda mandazi, kuchagua maharagwe, kusonga ugali. Ilikuwa hatari. Mzee ilikuwa mgumu, hatari sana. Kwa hiyo ndio nikawa nimeendelea hivyo. Baadaye ndo miaka ile ya 65 nikaenda nikapelekwa Kenya. Kupelekwa 65 kaanza form 1. Form 1 mpaka form 4 niko Kenya. Sasa debate zile za kule, wakati ule mnajadili kitu fulani, mnabishana, hawa huko nabisha, hawa huko nakubali. Sasa ile changamoto ikaja kwa kichwa. Alafu kulikuwa bana hizi kipindi cha michezo hizi. Kwa hivyo nikawa mimi nikajikita huko. Hii Kijaluo nimepatia kule. Sababu hiyo skuli nilikuwa nasoma Kenya Continuation High School. Hiyo nakwambia kuanzia principal mpaka mwalimu wa chini wote Jaluo. Tulikuwa na tasnia mbili tu. Moja mtu ya Tanga ilikuwa inaitwa Nasoro, lakini imeingia kwa makaburi, imekufa. Halafu ikabaki mimi.
Na sasa baada ya kusoma Kenya ulikaa muda gani kule?
Kule nilikaa miaka 5. Nikarudi. Kurudi hapa nikaajiriwa na Posta. Posta akapeleka mimi Mwanza. Mwanza nikakaa mwaka mmoja, akatupa mimi Bukoba miaka 10. Sasa kule ilikuwa hakuna television, hakuna radio. Radio ni hii Radio Tanzania. Au kule unasikia Uganda, Radio Uganda na Kenya kidogo. Lakini hamna television, hamna nani. Si unajua mikoani wakati huo hakuna kitu kama hiyo.
Yeah. Ukiwa na miaka mingapi hapo?
Wakati niko Bukoba namaliza form, yani nimaliza form 4.
Ilikuwa kwa kweli sijapiga mahesabu mzuri, lakini mimi nilikuwa bado ndio yanki kijana sana. Unapiga pekos. Unajua pekos ile suruali chini 18, juu hapa nakuja 6. Flies ni inchi 3 tu. Suruali nataka kama nataka kuanguka huku unafagia na kiatu ile juu.
Sasa Bukoba ikawaje? Kulikuwa kuna television au nini ikawaje?
Bukoba sasa mimi nilikuwa ni operator wa simu. Nikapiga pale kufika mwaka 78, 79. Idi Amin kaita tabu. Sasa mimi nikachaguliwa niende Kiaka na wakati ule liko Bita. Haya, sasa kichwa ilikuwa nauma. Ile mizinga ikilia mimi Dar es Salaam naiona kama television. Nasema hii sasa bunduki hii ikiingia kwa risasi ikiingia kwa kichwa tatokea Ethiopia, tatokea London. Jasho inatoka. Unajua mtu ukipata matatizo yani wewe ukiwasa kwamba hapa kuna tatizo unaweza kujisaidia, utasema labda uko na sukari. Unakwenda choo kila wakati. Hii haja ndogo. Ai, si unajua nakufa. Lakini haikukufa. Na ikarudi tu.
Kwa hiyo ulikuwa vitani mstari wa mbele nini, uko vizuri.
Sisi tulikuwa tuna communicate na wao. Kwa mfano kupigia mimi ni kwa upande wa posta. Wale watu wakitwanga simu, mimi napeleka kali, napeleka huku kwenye mambo ya ndege ndege huku. Mimi na connection. Sasa pale huwezi kuondoka. Na walikuwa hamna raia. Ni mimi na wanajeshi tu. Kwa hiyo ndio ukikaa hivi unasema jamani mimi kweli nitaona Sikinde Magoma ya ukai jamani, usiku unanoga huko hawana habari, piga msiki kwenda mbele. Wewe kule unakula ugali kwenye nani? Kwenye ndoo. Na inakuja ndoo mbili, watu 12, ndoo mbili, moja ugali, moja ya nyama. Mtu anatumbukisha mkono bila hata kunawa. Na uhalisi wala tumbo kuuma. Mambo hiyo. Ai, unanichekesha mpaka maji itoke kwa mwili.
Sasa vita ikaisha. Unakumbuka kitu gani kipindi hicho?
Vita.
Yaani kitu ambacho kingine unakumbuka, da, hii vita kwa kweli, hii Idi Amin.
Mimi baada ya kumalizika hiyo vita nikapata transfer nikaenda Ngudu kuimba. Kule kakumbana na Wasukuma hatari. Kule ilikuwa mimi mnada nakwenda kununua nyama shilingi 2500 unachukua mbafu yote. Unaanzia mkono ya mbele na libasi yote unachukua. Maisha pale nikafurahia. Alafu baadaye sijakaa mzuri nikahamishwa. Nikaletwa Dar es Salaam. Dar es Salaam sijakaa, kabla sijamaliza hata miezi 6 nikatupwa Utete. Huko ndo kuna mambo. Ai, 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 ai. Nimekaa pale miezi 6, ng'ombe nimemwona mara moja tu.
Samaki tu.
Kule samaki tena, hii ya kukaanga, hii mchuzi, hii ya kukausha, unabadilisha. Lakini ng'ombe huyu alikuja kijiji kizima, mimi na kujulikana na wapeleta na kuongea na DCC pale DC, nikambulia utumbo. Na jamani, kuna mambo huku. Ai, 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 ai. Kwa sababu nani ataleta tena huyu mgogo sijui ng'ombe alipata wapi mpaka kuleta kule Utete. Kule ukitaka labda wewe kama mnywaji unakunywa ile pombe inaitwa ulaka. Ile unatoa oda leo, unakwenda hapa mpaka kwa mfano hapa TBC mpaka Buguruni unalipa. Kesho unaanzia Buguruni kurudi huko.
Yeah.
Mambo ya ulaka ni maisha yalikuwa hatari. Lakini Mungu anatuweka mpaka leo.
Starehe tu.
Aya, come on. Ilikuwa raha tu, lakini ndio hivyo.
Utete ukaenda wapi? Utete ukaenda wapi?
Utete karudi Dar es Salaam. Sasa nilivyorudi Dar es Salaam ndio nikawa natafuta njia ya kuingia TBC, lakini ikawa sielewani na mtu wote. Siku moja nimekaa pale Silent Inn lile baa natafuna maji, akaja Nyaisanga hii marehemu na Charles Hilary walikuwa hapo. Bado wao bado wako Yankee. Kama mimi sasa kuna rafiki yangu nikawa tunamwaga huyo na solo. Naongea Kijaluo kama Wajaluo wenyewe. Japokuwa si lugha hatujui, lakini tukiagiza unaagiza Kijaluo. Ile mkwambia keep change mara mara unapiga kelele wewe kuja hapa. Sasa baadaye tukaongea kawaida sasa, bwana. Bwana nyie kumbe hapa hapa Bongo waambie.
Sasa bwana wewe njoo TBC. Ndio mimi nikaja kuja huku ndo nikakutana na Michael Katembo yule marehemu. Ule alikuwa na kipindi cha ngoma, alikuwa na kipindi cha ngoma pamoja na yule nani Msukuma mmoja mpaka leo namuona hapa. Basi na alikuwa amechanganyiwa na mambo ya michezo. Nimekaa hapa kama miezi mitatu minne, nikawa natoka naona nje, naondoka. Siku hiyo hatukuweza kurekodi kwa sababu director wetu alikuwa hayupo. Nafika kule nikapigiwa simu na askari kwamba bwana unaitwa kule, rudi studio 1. Sijui hapo sijui. Ndio nikakuta kina Jongo sasa. Kina Jongo akasema tunataka mtu mmoja, tumepungua sisi. Kama unaweza tucheze, tukikupenda utabaki. Kaambia lakini mimi ili niweze kuongea vizuri kabisa niongee Kijaluo. Kwa sababu mimi nilikuwa na kimudu hata kukoa naanza kukohoa Kijaluo. Nikaja wakanitest. Kutoka hapo ndio sikutoka tena. Kwa hiyo kikundi kile ambacho nilikuwa nacho kikafa kwa sababu mimi nilikuwa ndo nakipeleka. Basi nikabaki na kina Jongo, kina mimi.
Kwa hiyo kulikuwa kuna kikundi ulishaanzisha nje.
Hapa hapa kulikuwa na kikundi kimoja cha Mahoka. Ile
Mahoka kilikuwa TBC. Radio Tanzania kipindi kile.
Radio Tanzania. Sasa mimi nilikuwa katika grupu ile. Grupu ya kwanza ndio ya kina Jongo. Akina Jongo alafu hao ndio Mapwagu. Basi ndio nikabaki pale umaarufu sasa. Sasa tumekaa hapa ITV wakafungua. Alipofungua tukaitwa watu 10. Tutoke Radio Tanzania twende ITV. Mimi mmoja hapo. Kwenda kule ndio nikapata wale wanangu sasa nilipowafundishia hapo. Kabuti, Mudi na mwingine wa mwisho mwisho hapa anaitwa Mbaraka. Ndio Mudi akawa anaongea kama Jaluo. Huyo Kabuti anaongea kama Mchaga. Anajua sana, akiongea Mchaga utasema labda ndio mwenyewe. Alafu na alikuwa anaongea lugha mbili, Mchaga na Kihaya. Hizo anaweza mpaka leo. Ukiambia ongea Kihaya anaongea. Lakini sio lugha lafudhi.
Una watoto wangapi?
Mimi nilikuwa na watoto 11, mmoja amefariki. Amebaki 10.
Mama mmoja au ulifanikiwa kupata familia nyingi nyingi?
Unajua nimejaliwa, nasema kujaliwa Kujaliwa nini?
Hivyo hivyo.
Au napendwa sijui namna gani.
Pewa sijui nini.
Ni bahati. Gift. Ya. Sasa mimi nilikuwa nakaa na mwanamke, kila mwanamke kitaka kuoa nakuta yeye Muislamu. Anambia badili dini uitwe Sefu, naambia hapana. Nasonga mbele, napata tena mwingine. Wakristo walikuwa wamepotea, sijui walihama. Mwa mwisho ndio nikapata tena. Sasa yeye nimwambia badili dini, akasema basi mimi nakubali. Ndio akabadili dini. Akawa Mkristo. Kwa hivyo wanane ndio hao walikuwa wamepitiwa na panga kali.
Wewe ulikuwa uko tayari kubadili?
Hao watatu ndio ikakuja kwenye line.
Kwa umepata wanawake watatu na watoto mchanganyiko.
Watoto changanyiko. Ingine Ifakara, ingine una Ulindi, ingine kama Kabuti. Mama yake ni Mnyarwanda. Kule wakati nilikuwa kwa vita nilipata yeye huko.
Kabuti. Sasa ulikutana naye vipi Kabuti?
Mama yake nilikwenda Mkwenda. Mkwenda Karagwe.
Ulivyoenda vitani.
Kwa hiyo niko huko, tukaenda sehemu moja inaitwa Mkwenda, ndio Wanyarwanda wako pale. Sasa sisi tulikwenda kupatrol na ile gari ya mimi sikupaswa kutoka pale kituoni, lakini ili kunyoosha miguu tukaenda huko na askari. Ndio nikakuta yeye anachunga ng'ombe. Ai ai ai, unajua Wanyarwanda wazuri. Mama yangu msasi utasema labda Miarabu. Unajua vile shape yao nakaa tall but sure. Namna hiyo.
Mambo yakaanzia hapo.
Mambo nakwambia nikasomesha yeye skuli mpaka diploma. Nikabeba yeye. Siku hiyo hiyo nikapeleka Bukoba. Sasa mimi niko Kiaka, ikabidi mama nikaacha yeye huko, mimi nikaja Bukoba. Nikarudi Kiaka. Baada kabaki pale kawa nakwenda wakati ule kwenda kuchukua gari ile kwenda kuchukua mboga kuleta pale Kiaka, askari wale, mimi napanda hiyo hiyo.
Vitani.
Nakwenda alafu narudi na hiyo hiyo.
Sio ubachela mzuri.
Kwa hiyo kumbe umefanya vituko.
Bituko. Ai, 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 si unajua tena, unajua kwamba
Tukumbushe ilikuwaje maua maua ya Valentine kipindi hicho?
hamna Valentine.
Kitu unakumbuka kipindi hicho, hewe unaenda na gari ya nyama unarudi.
Pale unakaa kwa mbele anakaa makapteni, wanakaa ma sergeant. Sisi kalahoi unakaa huku nyumba nyuma huku na ng'ombe. Unakaa pande moja hivi, pande moja unakanyaga ng'ombe mpaka huko. Sasa wakati ule nilikuwa nakwenda sababu wife yuko kule, sasa mimi nitakaje huku? Na huwezi kuhamisha kusema labda ukuhamishe urudi, hamna, mpaka vita ishe.
Unaenda unarudi.
Nakwenda narudi. Wiki inakuja mara mbili. Lakini kuomba ruhusa, sio unang'oka. Ai, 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 mbona unapata shida?
Ndio Kabuti kapatikana, lakini baadaye ulimwacha kule au ulikuja mkakutana tu baadaye?
Kabuti. Kabuti mi baada ya nahamishwa kuja Dar es Salaam, kwenda Ngudu, tuko na mamake. Kabuti alikuwa hajazaliwa. Narudi Dar es Salaam ndo Kabuti akazaliwa. Mamake nikawacha yeye Mwanza, alafu akanifuata. Unajua mimi nakaa Kawe, karibu ya wanajeshi hapo Lugalo. Ndio mimi nakaa. Sehemu moja inaitwa Makwamani, Ukwamani.
Kabuti ana dogo zake wangapi?
Unajua ameingia katikati. Unajua mimi 72 ndio imeanza kufyatua. Mwanamke. 74 mwanamke. 76 mwanaume. 78 nani mwanaume. 79 80 ndio akaingia Kabuti. Kwa hiyo Kabuti ameingia katika hao 14, yeye amezidiwa na 4.
Turudi kwenye kazi yako ya sanaa. Turudi kwenye kazi yako ya sanaa. Wewe bila shaka umefanya kazi na marehemu Mzee Majuto. Mlikutana au ilikuwaje wakati mnaanza kufanya kazi?
Kabuti nani Majuto.
Majuto.
Majuto tulikuwa naye hapa Dar es Salaam. Tumekaa naye. Baadaye tukapotezana. Sasa akapata yeye kazi akawa yuko Tanga na Leame huyu Mwarabu mmoja.
Kwa hiyo mlikuwa mnajuana kwenye sanaa kabla mja.
Tunafahamiana. Tunafahamiana, tunafahamiana sana. Kwa sababu mimi wakati huo niko radio na jina nishapata kabisa. Yeye alikuwa DDC kabisa. Pale anacheza ngoma na kupigana ile nani comedy za kupigana fimbo tumboni. Mimi niko kwenye radio sasa. Radio uzuri wake ni kwamba mtu hakujui, anapenda tu sauti yako. Lakini mimi ana kwa ana hajui. Kwa hivyo mnaona mtu anasifu mchezo wa jana, ONYANGO kafanya nini? Mimi nimekaa naye kwenye siti kwenye basi namsikiliza tu. Siwezi nikamwambia mimi hapa. Sasa nilivyoingia kwenye radio, kwenye television ndio mtu akajua, ala, kumbe ndio huyo. Hata mke wangu ndio alikuwa anajua hivyo. Mimi sikumwambia kama mimi nacheza kwenye radio.
Kwa hiyo wewe wakati unaigiza kama ONYANGO kwenye radio mkoa wako hajui siku zote.
Hajui kabisa.
Alikuwa anasikiliza lakini.
Anasikiliza ndio anapenda, ikifika saa 3 yeye anakimbia, anasonga ugali haraka haraka ili mradi asikilize mchezo na mimi niko hapa hapa.
Ulikuwa kwa nini ulifanya hivyo?
Wewe zamani unajua ukichekesha unaonekana kama wewe chizi fulani hivi. Sasa mimi chizi nitamkosa mtoto.
Kwa hiyo ukawa unamwongopea.
Anasema du, bwana wewe nampenda huyu. Ananipenda mimi na wakati mimi niko pale pale. Naambia hii michezo yao hii. Hajui, ila siku moja vocha ya hapa. Hapa hapa nani Radio Tanzania nikaisahau kwenye mfuko.
Mambo ya malipo yale.
Malipo yale. Sasa anataka kufua nguo akakuta jina la mimi la kwangu. Wakati nishacheza miaka 5 yeye hajui. Ndio akamwambia, wewe mtu mbaya sana unaweza ukaua mtu. Kwani mimi namsifu ONYANGO, kumbe ONYANGO yeye ndio wewe. Mwanzo mwanzoni sikujua mimi kwamba akaniambia, kaambia sio mimi, kaambia hii karatasi wewe sio jina lako.
Sasa alijuaje ONYANGO ndo wewe na hii?
Si jina pale bracket.
Waliweka kwenye bracket.
Lazima amalize pale bracket ONYANGO.
Sasa ONYANGO ni wewe? Kulikuwa kuna mazungumzo pale nadhani kabla.
Yeye alivyoipata yani maana iliingia maji akaipiga pasi akaiweka. Sasa mimi nimefika nimekula chakula namaliza na nao naona imewekwa ile karatasi pale. Kuangalia kwamba wewe umepata wapi? Nimekuta kuna suruali. Alafu wewe mtu mbaya sana. Wewe kumbe na ONYANGO ndio wewe.
Basi hapa jina imeandikwa Isa Joseph Bracket Onyango, Radio Tanzania. Alafu nikamwambia nilikuwa naogopa bwana nisije nikanyang'anywa. Maana utaona mimi chizi. Unajua zamani kuchekesha mtu anakuona wewe mtu ajabu sana. Kumchekesha mtu naona wewe vipi?
Kwa hiyo mliendeleaje baada ya pale?
Tuliendelea, lakini sasa naye akaondoka vile vile. Hiyo yo wazazi unajua wengine wazee wanavutia kwake. Kwamba mwanangu abadilishe nini bwana, mtoto Kiislamu haiwezekani bwana. Lazima abadili.
Ndio mkatofautiana.
Nikaona sasa mimi nitabadilisha vipi? Na babangu akaniambia usibadili dini kwa sababu ya kitu. Badili dini kama wewe mwenyewe unapenda. Basi ndio mimi nikabaki.
Kujulikana. Kujulikana wewe kulishawahi kukuponza?
Unajua mimi mwenyewe nimecheza michezo mingi sana. Na kufahamika nimefahamika muda mrefu. Sema ikawa sasa mimi mwenyewe nijilinde, kwa sababu safari moja ilikuwa Mango pale nimekaa. Nimetoka nyumbani kule kidogo, nikamwambia naenda kwenye party ya jamaa. Kumbe mimi nimekwenda kucheza Twanga Pepeta. Basi wakati ndio inaanza kabisa. Akaja mama mmoja tunakaa naye karibu kabisa. Akanikuta mule kuja Twanga Pepeta. Mbona uko hapa? Nikamwambia napoteza muda. Unaondoka saa ngapi? Nikamwambia bado nipo. Lakini sasa kwa sababu muziki unapigwa ilibidi asogee mdomo wake kwenye masikio yangu. Jamaa kamera wakapiga. Najua paparazzi wakapiga picha. Front line gazeti la asubuhi la michezo. Onyango wa Vinjani na mtoto. Sasa yule mwanamke kaolewa, alafu yuko jirani yangu, alafu mimi ndio naonekana. Yaani inaonekana kama tulipanga tuwe kule. Kumbe yeye alitoka kwenye harusi kanikuta mimi pale.
Alafu wewe kule nyumbani umeongopa.
Nyumbani nimeona kwenye party, sasa ndio maana party pale nasema hapa katika Twanga Pepeta mzee Onyango wa Vinjani na kijana na mtoto. Si unajua mwezi mzima hiyo kesi ngumu hiyo. Yule bwana kijana alikuwa mdogo, kwa sababu hata binti yenyewe alikuwa sio mkubwa. Mzee unanichukulia mimi. Naomba bwana, mimi kanikuta. Unaona? Mimi nilikuwa mzikini. Mama naye anasema wewe ulisema unaona kwenye party, mbona uko na mzikini tena? Unaona ikawa kitu kinagongana. Baadaye ikajulikana sio kweli. Na mimi nikaona, na mimi nikajikata, nikaona hii mambo ya kwenda kwenda humu inakuwa shida, unaweza ukapoteza familia.
Ukiangalia saizi sanaa inavyoenda, hizi sinema zinazotengenezwa saizi, teknolojia labda imekuwa, lakini jinsi nyinyi mlivyokuwa mnafanya, unaona kuna tofauti gani saizi?
Tofauti ipo kwa sababu unajua sanaa yenyewe kwanza waandishi hamna. Waandishi wa kusema kwamba naandika, kwa sababu sisi tuna story nyingi. Kuna kina Mkwawa, kuna story yani nyingi sana Tanzania. Sasa waandishi wachache. Matokeo yake mtu anaandika hiyo hiyo story moja anauza mara 5. Na uchezaji hamna. Wachezaji sasa hivi wanalipua, hawavai uasilia. Wewe unamwangalia kabisa, unamwona mtu anasema nimefiwa bwana. Unaona hivi nimefiwa, sinaona hivyo. Sasa unashindwa kuelewa huyu kafiwa vipi? Kafiwa au labda na huyo jamaa kazimia huyo. Sio kafa kweli. Sasa uasilia na wewe unajua mtazamaji anataka kikustue na wewe. Yaani unavyoapia kwamba wewe umefiwa, hata sio mpaka utoe upige makelele, sura yako inabadilika, inakuja kwenye huzuni mpaka wewe unasikia vibaya. Sasa hamna ule uasilia. Ibaki tu
Labda bajeti zinafanya watu wanaandika sinema rahisi kufanya.
sio bajeti. Bajeti mbona ilikuwa watu walikuwa steps hapo wanachukua hela milioni 30, milioni 20. Lakini sasa ni mfinyu kwa sababu wasanii wenyewe, kama msanii hawezi kutunga. Yeye anakwambia nipe kazi nifanye. Sasa unakuta kwamba ile story wewe unaniuzia mimi. Kama wauza story kwa 500,000, wewe unanunua. Anakwenda anachukua ile story tena anabadilisha. Ilikuwa Juma hapa, hapa anaandika Joseph. Joseph na Ana. Hapa Mwana Hamisi na Ali. Story ile. Kwa hiyo wewe ukiangalia filamu hii Unasema mpya, unaona hii mbona inafanana na jana. Unaangalia hii unaona inafanana kama ya juzi. Matokeo yake zimedorora. Ni tofauti na wenzetu. Wewe unaangalia mtu tamthilia au unaangalia comedy, mtu anasisimka, anaweza akacheka siku nzima.
Comedy saizi imebadilika sana, labda lugha ama matumizi inafanyika tu mitandaoni sana sana. Hii unaionaje wewe kwako?
Comedy inafanyika tuseme, unajua comedy ni kumchekesha mtu faster. Unaona, kumtoa mtu kama alikuwa na mawazo umweke kwenye eneo lingine. Sasa kama hamna uhalisia pale inakuwa shida. Unaona? Wewe kuna watu wanatunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi wanatengeneza comedy 6. Unaamini hiyo? Wanafanya. Alafu naye bei yake inakuwa chini. Sijui wanauza milioni. Sasa yeye ile asikose hela ya kula, yeye anapeleka tu. Na anapata mahali pa watu wananunua. Basi anazipeleka, unaweza kukuta mtu humu mtaani unaweza kukuta comedy karibu 100. Lakini hazina maana, hazina mvuto. Maana pale unaweza kupata msanii mmoja tu katika wale watano walikuwa pale au sita ndio mzuri. Waliobakia hawa wanaburuzwa tu.
Katika wasanii wanaofanya vizuri saizi, unahisi ni msanii gani wewe kwako anafanya vizuri?
Kwa sasa hivi? Sasa hivi Gabo. Gabo mzuri. Akiwezeshwa yule ni mzuri.
Ukichukua Gabo na Madebe, unafikiri nani ana nafasi kubwa ya kwenda mbali?
Gabo. Gabo hatari.
Kwa nini?
Yuko makini alafu anavaa uhalisia. Akiongea mpaka wewe unaona kwamba kwanza anaongea fasaha, alafu pili katulia. Hana ile pa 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 pa, hana. Wengine hao ndio hao tena. Mbio mbio tu.
Na kwenye comedy?
Kwenye comedy yuko kwenye matangazo yote hapo.
Joti.
Joti anaweza.
Kwa nini Joti?
Joti katulia alafu ana uhakika kile kitu anachokifanya. Yeye Joti, hata yule mwingine ambaye Muhaya yule
Mpoki.
hawa wazuri na Masanja.
Unafuatilia mziki?
Mziki mimi
Unapenda wanamziki gani wewe wa kizazi kipya?
huko bwana, huko usinipeleke. Mpaka niteremshe suruali, hiyo shida kidogo. Mimi napendaga Sikinde, napenda Msondo na unajua kwa umri wangu na miziki ya Kongo hii kina Werrason, Werrason Makanda, vitu kama hivi, JB Mpiana, Koffi Olomide, hapo ndio.
Kwani hawasikii hawa?
Hizi zingine ndio hivyo. Kwa sababu na mimi muda umepita sasa sijasikiliza vizuri kanivuta.
Na kwenye maisha yako kitu gani ambacho umewahi kukifurahia sana mpaka sasa hizi? Mtu unaweza kumwambia bana, kwenye maisha yangu hiki kitu nimewahi kufanikiwa na nimefurahia.
Maisha yenyewe haya ya bila uhakika. Sasa sijui nitasema kwamba nimefurahia nini. Sasa zaidi ya kuumizana roho tu.
Oh, umesema kuumizana roho. Watu wanasema
Maana mimi nimetoka mwaka, mimi staafu mwaka 99, hebu fikiri hapa umbali gani?
Kwenye kazi ilikuwaje?
Kwenye kazi kidogo ilikuwa utata. Nikiumwa mtu aamini, anakuja mpaka nyumbani. Kwa hiyo tunakuja kumuona fulani. Kwa sababu anajua mimi wakati wote labda nakuja kuact, sikwenda kazini kwa sababu nakwenda nimechukua ID labda na rekodi. Mpaka tulifikia wakati fulani director wetu fundi nani huyu Kasambala aliniambia, wewe unafanya kazi saa ngapi? Posta unafanya saa ngapi na kule kurekodi unafanya saa ngapi? Akamwambia mkubwa wetu huyu muangalie sana, huyu anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Ndio alifanya mimi nikimbie mapema 99. Nikaona hapa ndio kufukuza kazi hapa. Kwa sababu mimi hapa nishafika miaka 27, nisitafute sifa kwenda 30, 35 hapa hapa. Kwa hiyo wanastaafu kwa hiari, mimi nikachomoka.
Ilikuwaje baada ya ulivyosema unastaafu kwenye ofisi?
Yaani nakwambia kwanza hiyo hela mimi sikuchukua ile cheki. Alichukua, nimempigia dada yangu akaenda akanichukulia cheki, mimi niko Morogoro. Nilikuwa na Blue Alice nafanya promotion.
Kwa nini?
Na ilikuwaje ulivyoambia ofisi kwamba mimi na staafu sasa?
Ilikuwa shida kwa sababu mara ya kwanza ni barua ile nilivyoandika kuomba kustaafu, yule bosi pale akaichana.
Kwa nini?
Kwa sababu namshanizoea, kwa sababu nilikuwa nachangamsha ofisi.
Mm.
Hata
Eh.
mimi nikachelewa kazini, nikaenda nikaisimamisha lift.
Mm.
Yaani saa dakika saa 1:30.
Mm.
Sasa mimi nimefika saa 2 inakuwaje?
Mm.
Mimi unazima nani pale, nazima pap. Alafu napiga makelele. Wakipandisha na ile ende ile, ukifika juu unakuta mimi tumbo wazi. Na mwingine anasema hii lift jamani nakaa.
Eh.
Hii kuna mtu atakufa. Mbona kuna watu walipita time gani kama labda sio lift hii.
Eh.
We hii sasa hivi tunaona hapa jasho linatoka. Kwa hivyo ilikuwa ni mtu unajua comedy.
Eh.
Comedy nayo unakuwa kama chizi.
Eh. Eh.
Inakujia.
Eh. Kwa hiyo ulikuwa na vituko hata kwenye maisha ya kazi na kawaida.
Yaani wewe mpaka maisha kazi mimi walikuwa waniamini.
Eh. Maisha yako na watoto yalikuwaje? Yaani vitu ambavyo nakumbuka.
Sema sasa hiyo sasa hivi kule mimi nakuwa mkali.
Mm.
Hata michezo mimi wakati mnacheza kwenye television nilikuwa na hiyo wafaidi naondoka.
Mm.
Lakini kiwepo pale unaona watu wanachekea pembeni.
Ah.
Kina Kabuti anatoka, huyu anaingia anatoka, yani kupishana pishana kwa kucheka.
Mm. Ah.
Sasa mimi natoka na naona kukaa sehemu nyingine basi.
Eh. Na sasa ilikuwaje maisha ya wewe na watoto? Kuna muda mwingine inaonekana kama wewe unawatania tu hauko serious wakati sasa ushazoeleka.
Walikuwa waniogopa, mimi sijawahi kupiga mtoto, lakini nikimwangalia macho yangu hivi anajua mimi nitanyonga. Anajua huyu akinikamata atanichinja, kumbe hamna kitu.
Eh. Mm.
Si ndio nakwambia pia nesi yangu mimi nikimwangalia mtu hivi.
Mm.
Yeye anapapasa macho, yeye anafunga. Mimi siwezi kufunga, naweza nikakaa hivi hata dakika 3 namwangalia.
Mm.
Akigeuka nakuta mimi niko tunafanya hivi.
Alafu akiondoka ndo unacheka.
Akiondoka najua.
Eh?
Akiondoka ndio mimi namwambia kichwa chake sio mzuri.
Mm.
Cheki cheki mimi na mimi.
Sasa kwenye swala labda la mahusiano ukikutana na wanawake, wewe ni mchekeshaji na pale unaweza kuwa unataka kuweka sera zako pale, ilikuwa inakuwaje?
Kwanza sisi hatutongozi, sisi tunaita tu.
Eh.
Kwa sababu hawezi kustahimili. Ambaye mimi toka nasaliwa mpaka nakanyaga dunia hii, kutoka kwenye nepi mpaka navaa suruali ni wewe tu. Sio I tell you. Sasa sijui nifanye nini? Niuse nyumba nikupe, maana mimi msuri kwa kuonga. Ase. Sasa nikisema wewe napenda wewe ni mbaya. Mimi nani wewe uletea bia atafune huyo. Sasa akisikia bia kutafuna ndo basi tena akili imeshafyatuka.
Kuna vitu unajuta wakati kwenye maisha yako vilivyopita.
Kujuta ni hizi ni kwamba unamchukua mtu alafu unategemea kwamba huyu atakuwa maisha, alafu katikati na katika unachukua mke. Unajua mpaka kufika hata wanawake watatu ni shida. Ngine anakuachia watoto bado mdogo.
Umewahi kulea watoto wadogo?
Mamangu. Sasa kama Kabuti, mamangu ndio kamlea toka mdogo.
Ah.
Toka anasimama. Sasa unajua afu na mwanamke.
Ilikusumbua kidogo eh?
Unaona kazi hiyo? Mwanamke ajui kama wewe ulihama. Ulihama muji, unaita umehama muji. Ukienda sehemu nyingine alafu mtoto analetwa na mapolisi.
Ah. Ilikuwaje hiyo mkasa, unaweza kutukumbusha?
Mkasa mama mtu alikimbia akamwacha mtoto. Akachukuliwa yule mtoto akapelekwa Bugando. Mama mtu akapatikana akafungwa mwaka mmoja kwa kitendo cha kumtupa mtoto.
Kwa nini?
Alimwambia mama moja nishikie na kuja, yeye akakimbia. Kwa hivyo ule wakamchukua akamlaza kule nani Bugando. Na yeye baadaye ndo akapatikana. Baada ya kufungwa mwaka mmoja akaletwa. Mimi sina habari. Sikuwa niko
Wewe hujui kama alifungwa?
mimi sijua nimesababisha sepa. Mimi tukaa nyumbani na mke wangu na mtoto mwingine mdogo, nimeweka kwenye mkeka. Unajua tena wakati huo uko Uswahilini ukiweka mkeka unajifanya uko Coco Beach. Kumbe hamna lolote. Perfume huku na huku. Wewe unaweka dirisha, mzako anaweka choo. Basi pale nimetulia. Naona Unaona askari wa kike anaingia, askari wa kiume anaingia, mjumbe anaingia na katoto. Kumwangalia yule mwanamke juu, mama. Sasa hebu fikiria mkeo anavyokuamini, alafu anaitwa mtoto kwamba huyu ndo kaletwa na mwanamke.
Na wewe mkeo hujawahi kumwambia?
Sijamwambia kama mimi nilichepuka. Kama kila saa naambia mimi na wewe tu. Hatari. Alafu babangu mzazi yupo wakati huo na mama yupo.
Ya, uko na nyumbani hapo.
Yaani nimeingia ndani natoka naona kama dunia ipasuke. Bwana, tumekuletea mzigo wako huu. Saini hapa, mjumbe saini hapa, mwanamke tunamwacha hapa hapa. Sasa wewe mwanamke unamtafutia kitanda wapi? Na hiyo saa 12 jioni. Unaona mtoto analia. Msaidie na wewe kubeba, maana imeshabeba siku nyingi. Hatari hiyo, hatari sana.
Sasa ulifanyaje? Ulifanyaje sasa?
Fanya nini, nimenyoa tu, tumbo linaunguruma na kwenda.
Na mke anasemaje hapo tu na
Mke ndo sasa nataka kupa story na mama yupo, mama mwenyewe nyumba yupo, na yeye anataka story, ndo nakwambia unajua ulipopotea wakati ule tulionana wakati fulani. Kumwambia wewe nyamaza unashindwa. Utamnyamazisha mama huko kakaa na kuangalia usoni tu. Unaongea nini? Ndio hivi hivi. Afadhali hapa nitaka hapa hapa, wewe pata shida na mtoto huyo. Unaona sasa inakuwa noma.
Hiyo issue iliishaje yani?
Hicho nimeachiwa mzigo.
Iliishaje sasa? Aliacha mtoto akaondoka zake.
Akashinda. Unajua yule mtu aliyokuja, yule binti alikuwa kidogo wa barabara huko. Sasa akawa akisikia Sikinde, ukatoa Sikinde na Msondo wanachuana au na akina Kasheba sijui nani, anataka lazima uende umpeleke kwa sababu yeye kasikia kwenye radio. DDC kibisa nipeleke. Sina hela nitakwenda mwenyewe. Sasa unaonaje hali? Na kumpiga wewe. Na kweli ukizubana anaondoka, kama kumsikia utakuta mtoto yuko pale anagaragara, kajisaidia haja kubwa ndogo, yeye yuko kwenye mziki. Anarudi asubuhi. Unaonaje?
Hapo na mke mwingine yupo ndani.
Anakwambia ndio nataka.
Yule katulia tu anakuangalia.
Mekelele mimi sitaki, mchukue mwanao akatoka nje mbembeleze. Basi unachezesha mdomo. Mtoto akubali. Mpaka unaona mfanyaje dunia hii? Mbona unajua mambo si ningeacha jamani? Wapi? Unayo.
Kwa hiyo mkasa sasa uliishaje hapo? Mwanamke aliamua kuondoka akaacha mtoto ikawa
Sasa yule mwanamke aliondoka akapata bwana mwingine akazaa, akaja akapata bwana mwingine akazaa tena.
basi ndio pona yako kwamba akawa ameondoka pale kwa akaondoka kwenye maisha yako, lakini mtoto alibaki.
Na ndio pana kanisaidia akaondoka. Aibaki ndio nikabaki na huyo.
Kwa hiyo vitu kama hivyo unakumbuka, yani unasema da.
Ile bwana usikonde. Kama wewe mjomba usijaribu, kikutokea hiyo wewe utakonda vibaya. Unatembea huko suani unaona analegeza kifungo. Mara unaona hata kufika chini unaikamatia kwenye magoti, unaipandisha, unapiga mkwinyo. Hizi tena unabaki unapiga mkonge alafu juu unadai shati kubwa mpaka kwenye magoti. Kumbe hapo
Na Diamond kina nani, kwa sababu ndio waliopo saa hizi. Labda unaweza kusema chochote kuhusiana na muziki kina Diamond, kina Alikiba, unasikia, unaona?
unajua muziki hata yaani tatizo lilopata sisi waigizaji na nini sasa wamepata wana madansa, mabendi ya dance. Sio na wao walivyokuwa na wao. Hawa watoto wanaimba mistari miwili mitano anapanda ndege. Ule pale unapiga gita mwenzangu wewe mbona hatuonani mpaka leo bado hapo. Pale mpaka watu wanapigia kwenye bia bwana. Unaona hali ilivyokuwa ngumu. Nunua bia moja ule mziki. Kwa hivyo nyakati hizi lazima ukubaliane kwamba hizi nyakati zinatofautiana. Watajaribu kurudisha lakini haitafika kama wakati ule. Zamani ile wewe saa 3 ukiingia pale DDC pale pa kupita hamna. Sasa hivi unapiga unaona maspika yanatoka mapanya. Sasa uone shida hii.
Shida hiyo. Ya.
Kwamba unajua kwanza sanaa yenyewe inataka elimu. Wao wakaze, yani angalau kama vijana warudi shule wajifunze zaidi ambapo waweza kuzidi pale walipo. Unaona? Kitu kingine ni bidii, alafu wajaribu kutunga vizuri. Kwa sababu tunashindwa kuangalia lika zote.
Hasa kama mimi ukinivalisha bukta na miguu pengine mwanangu toka azaliwa hajaona navaliaga ndani. Sasa naona kumbe mzee baba mguu mwembamba namna hiyo. Sasa hii vipi? Au kujifunika shuka kwenye kitanda una mkeo, au kubusiana kule.
Eh.
Kuna kuchwimwi bam nyam. Alafu kuna ile kusokota sasa. Ile ndio mbaya zaidi. Unaona zani kaiona ile ugali si mboga itaanguka. Maana anaangalia hivi unaona anajua ameweka kwenye meza kumbe chini.
Eh. Eh.
Hatari sana.
Balaa, balaa zito.
Hatari.
Eh.
Ni mimi Onyango Jakani ndio leo natoa risala hii, watu wakasane, wafanye kazi hii. Mambo kuonekana miguu miguu hii inatuharibia. Sasa unabusu we mke yako na anaangalia kwamba huyu hii busu hii ni kweli au namna gani? Mbona sisi tulikuwa tufanye namna hiyo jamani? Nyinyi mnasidisha usukari hiyo.
Mzee wa Mikito Nunu.